Wanachama, leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Tuko siku ya tatu ya ziara hizi za mikoa. Jana tulikuweko Wete tarehe 29. Juzi tulikuweko, mwenyekiti alikuweko Micheweni tarehe 28. Alifika Pemba na tukafika viwanja vya Gombani tarehe 26. Tarehe 27 tulikuwa na dua maalum ya kuwatakia na kuombea dua wale wenzetu waliodhulumiwa kufuatia uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kikao hii cha leo au shughuli ya leo hii ni shughuli ya kukamilisha ziara ya mwenyekiti katika awamu hii ya kwanza kabisa kwa mwaka huu 2025. Kwa sababu ni shughuli ya mwisho, naomba tumpongezeni kwa makofi mengi sana mwenyekiti wetu na rais wetu mtarajiwa. Madhumuni, kwa sababu kampeni bado, kama ni ngoma hii tunasema ni Bashraf, na Bashraf imeanza kuwalevya, sijui kampeni itakuwaje. Sasa tunasema madhumuni makubwa ya shughuli hii ni kwa ajili ya maandalizi ya kuanza safari yetu ya Oktoba kwenye mwaka huu wa 2025, maandalizi ya uchaguzi. Na tumekuwa tukisema kwamba uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi maalum na utakuwa ni uchaguzi muhimu sana. Kwa nini uwe uchaguzi muhimu na maalum? Ni kwa sababu mwaka 2025 kwa Zanzibar, hali na hatua iliyofikia ni kwamba hakuna namna isipokuwa lazima sasa tujifunge vibwebwe kuhakikisha kwamba tunainusuru Zanzibar na tunainasua Zanzibar hapa ilipokwama. Kwa hivyo uchaguzi huu ni uchaguzi maalum na wenye ajenda maalum, ajenda ya kuinusuru Zanzibar. Kama hatukuinusuru Zanzibar itamalizika na Zanzibar itapotea na kizazi cha Wazanzibari kitakuwa hakipo tena. Sasa wenye jukumu hili ni sisi ambao tumekubali kubeba dhamana na dhamira hii ya kuinusuru Zanzibar. Wengine wao wanasema wako tayari serikali, twende kwenye serikali hizi mbili tulizo nazo, tuelekee kwenye serikali moja. Tukiwa na serikali moja, maana yake Uzanzibari umefutika. Lakini twasema inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpaka dunia imalizike, Zanzibar itasimama na Wazanzibari watasimama katika ardhi yao. Sasa katika hilo tumekusudia katika kwenda na dhamira hiyo ni kwamba jemedari wetu katutangazia kwamba ili tufikie katika hatua hiyo lazima tuende na formation ya kutanguliza. Kama ikiwa ni mchezo wa mpira kawaida, kama ikiwa timu hazikufungana, mwisho mnamalizia na matuta, ndivyo sivyo? Kwa hiyo jemedari wetu katuambia hapana, mara hii hatusubiri timu zifungane ama zisifungane, hilo atajua Mungu mbele ya safari. Mara hii tunaanza na matuta kwanza, na kuanza na matuta kwanza, falsafa yake ikoje? Falsafa yake ni kuwa kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, maanake chaguzi zilizopita tulikuwa tukiona matokeo na matukio yanayoashiria kwamba chaguzi haziendi katika mwendo mwema, lakini tulikuwa tukinyamaza, lakini tulikuwa hatusemi, lakini tulikuwa hatuchukui hatua mpaka likishatokea pale ndio tunazungumza, pale ndio tunachukua hatua. Mara hii kamanda wetu katuambia hapana, lazima sasa tuanze na utaratibu wa kusema, wa kuyaweka wazi na kuchukua hatua. Sasa kama mchezo utachezwa, wache uchezwe, kama hautachezwa, potelea mbali, usichezwe. Lakini hatuwezi kushiriki katika uchaguzi ambao tunajua na tunauona kwamba si uchaguzi bali ni uchafuzi. Kwa maana hiyo, kwa sababu katika maandalizi ya uchaguzi kwanza tunaanza na uandikishaji wa daftari, au sio? Na ili uchaguzi uonekane kwamba ni uchaguzi wa huru na haki na uwazi, unaonekana katika hatua za kusajili wapiga kura. Hatua ya kusajili wapiga kura ndiyo inayoashiria kwamba uchaguzi huu utakuwa vipi. Tusende mbali, tuanze na hapa hapa. Kitu kimoja kinachoashiria kwamba uchaguzi utakuwa wa huru, wa haki na uwazi, hatua zake inaanza na hatua ya usajili wa wapiga kura. Sasa katika hatua hii ya awali ya usajili wa wapiga kura katika uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025, kuanzia usajili wa awamu ya kwanza uliopita wa mwaka 2025 23, tumeshuhudia varange nyingi zilizoko ambazo kwa kweli tuliondoka katika usajili huu bila ya kuwa na majibu.
Tunaingia sasa katika uchaguzi wa awamu ya pili kesho kutwa, na niseme kwamba uandikishaji huu wa awamu ya pili utakuwa ni uandikishaji wa lala salama. Atakayebahatika kuipata usajili kuingia katika daftari, huyo atakuwa ni mpiga kura, na aliyekuwa katika usajili huu unaokuja tarehe 8, sijui tarehe 10, tarehe 11 na 13, kama atakayekuwa hakubahatika, maana yake huyo atakuwa ni mpenzi mtazamaji, atasubiri mpaka uchaguzi mwingine wa 2030. Sasa sisi mchezo huo hatuhimili mara hii. Tunataka watu wote wenye sifa za kupiga kura ni lazima wapige kura kwa uchaguzi wa 2025. Mambo ya kusubiri subiri hapa mwaka huu hayatakuwa. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba kwa dosari hizi tulizoziona katika uandikishaji wa awamu ya kwanza na dosari ambazo zinaelekea kwenye uandikishaji wa awamu ya pili, tukasema chama chetu, uongozi wa chama chetu lazima uwasiliane na Tume ya Uchaguzi kutaka tukae pamoja ili tuzungumze. Lakini pia tunajaribu kusahau kwamba msingi sio tume tu, lakini msingi ni ofisi ya vitambulisho. Hawa ni matoto pacha, hawa ni watoto pacha, na hawa madhambi yao yako pamoja. Anayeanza kosa ni ofisi ya vitambulisho, anayemalizia tatizo ni Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo tuliandika barua kutaka kuonana na uongozi wa ofisi ya vitambulisho, masuala ya kijamii, na pia tuliandika barua kutaka kuonana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Bahati mbaya sana, na ndio hiyo iliyokuwa inaonekana kwamba hawana dhamira ya dhati Tume ya Uchaguzi. Tuliwaomba barua ya kwanza mwezi wa 12, barua ya pili tukawakumbusha. Tume ya Uchaguzi wakasema sisi hatuwezi kuonana na nyinyi. Chaguzi zote zilizopita, tume zote zilizopita, tulijenga utamaduni pamoja na mashaka yote yaliyokuwepo, lakini tulijenga utamaduni. Tume tunapoiomba kuzungumza nayo, tume walifungulia milango kwenda kuzungumza nayo. Viereje tume hii ya Jaji Kazi ikatae kukutana na chama cha ACT Wazalendo? Na chama cha ACT Wazalendo kwa Zanzibar ndiyo mdau mkuu wa uchaguzi. Unakataaje kuzungumza na mdau mkubwa wa uchaguzi? Nini dhamira yako tume ya uchaguzi? Sasa kama mbaya, mwaka huu tutaonana tukijali. Tujikumbushe tume, ripoti ya tume ya Hashim Mbita, ndugu Bimani jana mjomba alitaja, sijui mara hii itakuja tume ya nini, lakini tunasema enough is enough. Hatukubali tena ujinga wa aina yoyote. Kwa hiyo tulitaka kukutana na tume ya uchaguzi, wamekataa. Tukaambia ahlan wa sahlan. Juzi tarehe 28 tukawaandikia barua kuwaeleza yale mambo ambayo tulikusudia tuzungumze nayo, kwa sababu hawakutaka kutusikiliza. Tuliwaandikia barua kwa ajili ya kuweka rekodi, likija likitokea, maana yake tayari sisi tushajivua kwa upande wetu. Na tuliwaandikia barua kuwaeleza hayo mambo tukitaraji mambo matatu. Katika mambo ambayo tulikusudia, tulitaraji tupate vitu vitatu. Kwanza, tulitaraji tupate majibu kutoka kwao. Pili, tulitaraji kupata ufafanuzi wa hayo mambo kutoka kwao. Lakini jambo la tatu, tulitaraji kupata hatua ya utekelezaji wa hayo madai yao, madai yetu kutoka kwao. Tulitaraji watupe majibu, watufafanulie na wachukue hatua. Tume ya Uchaguzi hawakutaka, lakini barua yetu juzi ilifika. Leo kama mlivyoelezwa, kwa sababu ndio tunasema hiyo sasa ndiyo matuta, hayo ndio matuta sasa. Tunachukua hatua kwanza, tunasema tunachukua hatua, litakalotokea wacha litokee. Mwenyezi Mungu ndiye mtezi wa rehema, ndiye Mwenyezi Mungu anayejua kila kitu. Na tuliokuambia ni yepi, lazima mambo haya sasa yawe hadharani. Wamekataa kuyazungumza haya sirini. Sasa sisi tunakuja kwa wananchi, sasa sisi tunakuja kwa ulimwengu kuyaeleza kwenu. Moja ambalo tulikusudia kuambia ni kwamba uandikishaji uliopita Pemba, zaidi ya wapiga kura 400 hawakuandikishwa kwa sababu madole hayakusoma. Sasa tulitaka kuwauliza, ikiwa usajili wa awamu ya kwanza madole hayakusoma, je, mara hii usajili wa awamu ya pili madole yatasoma hayatasoma? Maana Pemba ndio madole pekee yaliyokuwa hayakusoma, lakini Unguja mashine zilivyovuka maji tu madole yalisoma yote. Sasa kabla hatujaenda huko, yakaja yakatokea kama yaliyojitokea. Tulitaka assurance ya Tume ya Uchaguzi kwamba mara hii wamejipangaje katika kufanya usajili wa wapiga kura, kwa sababu Sisi hatutokubali kuambiwa dole halisomi mara hii, hatukubali. Tushakubaliana hilo. Hilo ilikuwa ni la kwanza, lakini hatujapata jawabu. Jambo la pili ambalo tulikusudia kuzungumza na Tume ya Uchaguzi ni hivi kwamba sasa hivi kuna watu wengi wameomba kupata vitambulisho vya Uzanzibari ukazi. Jana tulitoa taarifa zao Wete, na leo waandishi wa habari tuliwapa, na leo hapa mkoani tutawaambia kwamba kuna watu wengi wamesajiliwa tangu mwaka 2021, 22, 23, 24 mpaka hii 2025 hawajapata vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Na ili upate kusajiliwa lazima uwe na kitambulisho hicho. Sasa kuna watu wameshamaliza process ya kupata kitambulisho na wana risiti mikononi, risiti ambazo tayari zishasema kwamba wao washasajiliwa kupata kitambulisho cha Zanzibari, na watu hao wana virisiti, na kwenye kirisiti kuna namba ya ZNID. Lengo ni kuomba tume, kwa nini msikubali kuwaandikisha hawa wana ZNID na hawa ambao tayari wana virisiti? Tatizo lenu nini? Kwa sababu hakuna hoja wala hakuna mantiki ya kutokuwasajili watu ambao tayari washasajiliwa kupata vitambulisho vya ZNID na namba zao zimo kwenye risiti. Kuna hoja gani ya msingi wasiwaandikishe hawa watu? Hilo ilikuwa ni ombi kwa Tume ya Uchaguzi, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli hawajatujibu bado. Kupitia hadhara hii tunaiomba Tume ya Uchaguzi wawasajili watu wote ambao wana risiti kwa ajili wa risiti za kupata ZNID. Jambo la tatu, kuna watu wengi ambao kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar wanayo sifa sasa ya kuandikishwa kuwa ni wapiga kura. Katiba ya Zanzibar kifungu cha 7 kifungu cha kwanza kimesema hivi: mtu atakuwa na haki, Mzanzibari atakuwa na haki ya kupiga kura iwapo kwamba kwanza awe ni Mzanzibari, lakini la pili awe katimiza miaka 18. Kifungu cha 7(1). Lakini kifungu cha 7(2) kinasema mtu hatoruhusiwa, pamoja na sifa hiyo, hatoruhusiwa kupiga kura iwapo, kifungu kile kinasema iwapo atashindwa kuthibitisha umri wake, pamoja kwamba sijui awe kafungwa, sijui awe si raia na vitu vingine, lakini iwapo mtu pamoja ni Mzanzibari, pamoja na kwamba ni ametimia miaka 18, lakini katiba inasema atashindwa kuthibitisha kwamba huyo ana umri fulani. Sasa la ajabu ni hili kwamba kuna watu kwa maelfu, na naomba niseme katika hadhara hii, kuna zaidi ya watu 60,000 ambao wana vyeti vya kuzaliwa lakini wamekataliwa kusajiliwa kupata vitambulisho vya Zanzibari. Sasa hii ni dhuluma ambayo sisi hatuwezi tukaikubali. Mwenyekiti wetu kazungumza kwamba kuna watu 21,000, lakini mwenyekiti, kazi tuliyoifanya ile kazi iliyofanyika 21 ile ilikuwa ni asilimia 45 tu. Kazi hasa makisio hasa ni watu zaidi ya 60,000 watu wana vyeti vya kuzaliwa, lakini na vyeti vya kuzaliwa ni kama hivi. Lete mzigo wangu, lete kwa mkoa mkoani, lete haraka mzigo wangu, lete hapo. Hawa wote wana vyeti vya kuzaliwa ambao wamethibitisha kama tayari wameshatimiza umri wao. Leo waambia cheti hukitambui, leo wasema cheti feki. Cheti feki kapewa na nani? Sasa hili halikubaliki, na kama kuna waandishi wa habari tunataka tuwaoneshe kwamba hivi ni vyeti vya kuzaliwa vya watu wote waliokataliwa, watu waliokataliwa na watu waliokataliwa kupewa ZNID kwa wilaya tu ya Mkoani au kwa mkoa wa Mkoani kichama, vyeti vyote viko hapa. Waandishi wa habari wanayo haki ya kuja kuangalia na kuvikagua ili kuthibitisha madai yetu. Ndugu wananchi, jambo jengine ilikuwa lengo letu ni kuiuliza Tume ya Uchaguzi, kuiuliza Tume ya Uchaguzi juu ya mahesabu anayopiga, yaani makisio. Msingi wao wa kupiga makisio unaangalia kitu gani? Unaangalia idadi ya vitambulisho vya ZNID vinavyozalishwa au wanaangalia hali ya ukuaji wa wananchi? Sisi tuna hofu na ilikuwa tukutane na Tume ya Uchaguzi ili kutoa na hofu na Tume ya Uchaguzi. Na jambo lenyewe liko hivi: makisio ya Tume ya Uchaguzi katika awamu ya kwanza walisema wataandikisha watu wangapi? 78,922. Awamu hii ya pili tume wanasema wataandikisha watu 78,922. Makisio ya awamu ya kwanza mwaka 2023 walisema wataandikisha watu laki moja 62,606. Sasa awamu ya kwanza katika makisio hayo ya 162,000, nataka niwaambie tume waliandikisha watu 55,000 pekee, hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 34 pekee. Maana yake nini? Maana yake kuna zaidi ya watu 106,000 hawakuwaandikisha katika usajili wa awamu ya kwanza. Lakini tusisahau kwamba kuna watu 82,263 walifutwa katika daftari katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa ukichukua watu 82,000 ambao walifutwa katika daftari, ukachukua watu 106,000 ambao hawakusajiliwa katika usajili wa awamu ya kwanza, na ukachukua watu 78,000 ambao walitarajiwa waandikishwe katika daftari hili, jumla utapata watu 268,000. Sasa leo viereje tume waseme kwamba wataandikisha watu 78? Wale watu 106,000 wako wapi? Wale watu 82,000 wako wapi? Jamaa tupo? Oha, limekwenda hilo. Jambo jengine tulichotaka kuambia Tume ya Uchaguzi ni kwamba mawakala wetu, tunalalamika kwamba baadhi ya mawakala wetu walitolewa katika vituo vya uchaguzi na walioambiwa wasiingie na kalamu pamoja na daftari. Hivi unamwambia wakala aingie katika kituo cha uchaguzi asichukue kalamu, asichukue karatasi, ni wakala gani ambaye ana uwezo wa kuclaim njaa hii iliyotuingia? Tunasema huu ni ujanja na ni upuuzi na hili halikubaliki. Lazima mawakala wetu waruhusiwe kuingia na kalamu na karatasi ili kunakili kila kitu kinachoendelea ndani ya tume ya uchaguzi. Jambo jingine la sita tulilokusudia kuambiwa ni kuajiriwa. Tume wanatoa matangazo kwamba watu waombe, lakini tunawaambia ni ubabaishaji tu. Kuna watu wana CCM maskani na vikosi ndio wanaopangwa kwa ajili ya kwenda kuwa maafisa uandikishaji pamoja na makarani. Tunasema hilo hatukubaliani nalo. Lazima sifa zitangazwe, watu waombe na wenye sifa wapewe nafasi. Jambo la saba, tulielezwa na imeelezwa kwamba wakala ni msaidizi wa tume ya uchaguzi. Tulichokishuhudia katika uandikishaji wa awamu ya kwanza ni kwamba masheha ndio waliokuwa na kauli ya mwisho kabisa katika tume ya uchaguzi. Sheha ana mamlaka ya kusema huyu andikishwe, sheha ana mamlaka ya kusema huyu asiandikishwe. Sasa hilo haliwezekani kwa sababu sheha ni wakala wa tume ya uchaguzi, mwenye mamlaka ni afisa uandikishaji, ndiye mwenye mamlaka ya kusema kwamba okay, atamwandikisha. Lakini tulichokiona masheha ndio waliokuwa na maamuzi ya mwisho. Jambo jengine tulilokusudia kuambia tume ya uchaguzi ni lile lililoelezwa kwamba vituo vya uandikishaji viligeuzwa kuwa ni matawi na maskani za CCM. Kila kituo kilikuwa kina meza maalum na darasa maalum kwa ajili ya CCM kuweka meza yao. Agizo tunalolitoa, nisikilizeni, kila kituo cha uchaguzi viongozi wetu watayarishe meza maalum kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye kituo cha uchaguzi. Jamaa, tushafahamiana hapo? Mko tayari kulisimamia hilo? Kila kituo patayarishwe meza maalum na vijana maalum. Tukiwaona CCM amevamia vituo, tunatoa agizo na watu wetu na waende wakaweke meza yao. Kama ikiwa sisi wale wasiweke meza, sisi hatutokwenda na wao hawatokwenda, lakini ama tutoke sote au tuingie, tunakubaliana hilo. Jambo jengine ni suala la mfumo kutokuaminika. Karibuni ilitokea hapa jamani, kwamba tume ilitoa namba, watu wacheki namba zao na vituo vyao vya kujiandikisha na kupigia kura, lakini kilichojitokeza ni kwamba watu wengi walipocheki namba zao walijiona vituo vyao viko kusini Unguja na kaskazini Unguja. Sasa tulitaka kwenda kukaa na tume ya uchaguzi tuwaambie huu mfumo wao huu uko una umakini kiasi gani, kwa sababu sasa tuna wasiwasi kwamba mfumo na daftari la tume la uchaguzi kwa kweli ni daftari feki na ni mfumo feki na hauwezi ukaaminika kuendesha uchaguzi wa mwaka 2025. Tunakubaliana. Jambo jengine ni namba za vitambulisho. Kuna tatizo lilijitokeza kwamba masheha walipita na kunakili namba za vitambulisho vya kupigia kura. Sasa hofu yetu tuliyoijenga ni hii kwamba wale wote walionakiliwa namba zao za vitambulisho vya kupigia kura na masheha, wasiwasi wetu ni kwamba vitambulisho vyao vitafutwa katika daftari. Huo ndio wasiwasi wetu. Sasa tulitaka kwenda kuonana na tume ya uchaguzi Ili watuthibitishie kwamba hilo halitotokea katika uchaguzi unaokuja. Sawa sawa, jamani. Sasa ndugu zangu, hayo ndiyo mambo ambayo tulitaka kuonana na Tume ya Uchaguzi pamoja na Ofisi ya Vitambulisho, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana. Leo tunakuja kwenu wananchi, tunakuja kwenu wanachama, tunalalamika kwa jumuiya ya kimataifa na tunalalamika kwa dunia kwamba sisi ACT Wazalendo kwa uchaguzi na uandikishaji huu tunaokwenda nao hatutokubali aina yoyote ya dhulma na hatutokubali aina yoyote ya udanganyifu. Tuko pamoja katika hilo? Tuko pamoja katika hilo? Mwenyekiti, mthibitishieni, tuko pamoja katika hilo. Tuko tayari kutetea nchi yetu, tuko tayari kutetea uchaguzi wa uhuru na haki. Tutasimama katika hilo. Mwenyekiti, umma unakuthibitishia kwamba mara hii tukijaliwa, tunaanza na matuta kabla ya mchezo, na naomba mwenyekiti, kwa kipindi hichi cha uandikishaji uniruhusu kwanza niwepo Pemba, ofisi niiwache Unguja kwanza. Naomba uniruhusu niwepo Pemba katika kulisimamia jambo hili. Baada ya hilo sasa, mwenyekiti anatikisa kichwa kwamba kakubali kwamba nibakie Pemba kwanza. Baada ya hapo, DJ tafadhali sana wimbo maalum wa mwenyekiti.
Haya, Shoman upo?
Nipo kaka, nipo.
Haya, hiyo ndio hotuba yake Omar Ali Shehe, naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar, ambaye pia muda mrefu alikuwa ndiye mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi, kwa hivyo ni mzoefu wa masuala haya. Mkurugenzi kwenye chama chake nakusudia, sio mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Naam, tunataka kujadili kwanza au tunataka kuendelea kumsikiliza Othman Masoud pia halafu ndio tujadili kwa jumla jamala.
Haya, ena jamii, mnasemaje? Tuendelee kujadili au tunasikiliza zote kwa pamoja alafu tunapata kujadili kwa pamoja?
Tunawasikiliza bora.
Haya, tumepata wazo moja hilo. Naam, kuna mwingine yote?
Moja, kwani ina muda gani?
Muda izidi dakika 40.
Ah, samahani, naomba kuuliza, maana wengine hatuna kalamu, tuko njiani.
Naam, naam.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kujua tume ya uchaguzi ya Zanzibar, si wamo wajumbe wa ACT wanatoka ACT,
Awamu.
hawamo?
Ah, wamo wamo wawili, Awadhi Ali Saidi na
Uh, tume ya ucha,
Wamo bwana Awadhi na Ayubu wamo, Sheikh Shoman,
Ayub na Ayub, wamo wawili, wamo wamo.
Sa, sa,
wamo.
tume, tume ya uchaguzi au tume ya- nini maanake?
Tume ya uchaguzi ni makamishna wao, Ayubu Ali Bakari na Awadhi Ali Saidi.
sasa kwa hali hii tunaoambiwa mpaka leo wanafanya kazi gani mule? Wamo wanabaki kufanya nini? Kwa maanake ukiona ni tope tupu. Sasa wao bado wako tayari kukaa, bado wanakanyaga miguu yao kwenye tope, eh? Maanake ukitizama hali tulioambiwa kwamba ni vurugu mechi tu. Sasa wamo mpaka leo wanafanya nini? Au wapo wanakula nini tu mishahara?
Majibu ha- majibu ha- majibu hatunayo sie.
Ah, eh, bwana Sheikh Mohamed, Sheikh Mohamed samahani, salamu alaikum.
Naam bwana, naam, naam.
Manake naona bwana Korokocho kauliza kitu kizito sana na vitu kama hivi lazim jamani tuvizungumze kweli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu nafikiri Sheikh Mohamed, labda kwa wazo hilo ungepause hapa tukaijadili hiyo iliyo suala haya, kwa sababu haya yule naibu katibu mkuu kazungumza vitu mpaka machango unayaona yanatetemeka na nini kifanyike. Lakini hapo hapo ndani kama alivyosema Korokocho hapa, na mimi namuunga mkono definitely, kuna wajumbe wa kamishna wawili ambao wamechaguliwa na wameapishwa na rais kuwa wao watakuwa ni makamishna. Sasa ikiwa leo tume ya uchaguzi huku pembeni ishapigwa madongo, nyinyi kwa nini msitoke nje angalau mkatuambia? Anyway, na mimi nilikuwa nataka kuongezea hapo aliposema Korokocho. Nafikiri kwanza tupende dakika 5 10 tuijadili hii statement ya naibu katibu mkuu Zanzibar. Nafikiri wachangiaji watakuwa na hamu kidogo, wameshasikiliza, alafu tuendelea ya makamu. Au unasemaje Shoman na Mohamed Hassan Khalef? Kindi uliblink nilikukatia.
Mimi haku- kwa- kwa- kwangu hakuna shaka, kwangu hakuna shaka, tunaweza kujadili. Sijui Shoma anasemaje.
Nafikiri sawa sawa, tuijadili hiyo kabla ya kwenda kwa Omo. Hiyo alichokizungumza huyo nani ni kikubwa, kwa sababu Omo anaendeleza kampeni yake, lakini hili alilozungumza huyu ni uhalisia wa hali inavyokwenda. Kwa hivyo ipo haja ya kulizungumza hili.
Shoman na Mohamed, mmetupa ruksa.
Naam bwana, ruksa. Mimi ukumbi kama tunavyosema, ukumbi wetu sote na mawazo Mawazo ya wengi ndo yanakuwa na sote yanatoa maamuzi. Kwa hiyo kama watu wameamua kwamba tuanze kufanya uchambuzi kwanza wa hicho ambacho tumekisikia kabla ya kusikiliza ya Omo. Sasa mi nitakuwa na msemo gani tena zaidi hapo?
Kwa hivyo si wengi nafikiri watakuwa, lakini tupo hapa, wacha tuendelee na hii japo dakika 10 Mohamed tupe na Shoman ili tuendelee. Kindi ulikuwa umeblink, nafikiri yuko hapa sister yetu Sali yupo na wengine wote waliokuwa hapa. Kwa hivyo nafikiri tuipate kidogo dakika 5 10 ili tupate kupata moto zaidi na kuchangamsha hili suala linaloendelea. Kindi nafikiri uliblinki, sijui kuingilia kati.
Sawa sawa, nimeblink na nimesikiza hii toka alipozungumza huyo jamaa hapo asubuhi, nafikiri ilikuwa live, na sasa hivi nimepata kusikiza kwa kituo, lakini kilichozungumzwa na point aliotoa huyu Korokocho ndio nyundo nzito, kwa sababu ikuwa kuna wajumbe wanaorepresent opposition wawili na hatuwasikii kutoa statement ya aina yoyote ile, pamoja na uharo wote unaofanyika katika hiyo tume, na hawa jamaa wanakuwa wanafanya kazi zao, na inaonyesha jamaa amefanya nini upembuzi yakinifu kupata ile exact data yanachokifanyika, lakini hawa jamaa wamejifanya wametia pamba, wamefunga macho, wao wanakwenda business as usual, na sie tuna representative ndani ya hiyo tume hawakomenti chochote openly, tukasia zaidi ya kuwasikia hawa viongozi wa juu baina ya Omo na Jussa, lakini waliobakia kimya. Leo angalau tumemsikia huyu jamaa akazungumza vitu ambavyo vinafanyika toka ilipoanza hiyo inayoitwa multiparty, lakini hatufind solution. Unajua kulikuwa kuna mikao, tulianza na ngangari, jicho kwa jicho, nini nini, tutacheza itakavyopigwa, lakini wao wanakwenda business as usual. Vipi tunatoka hapa? Kwa sababu facts ziko wazi, zinaonekana wazi. Na mimi kitu kimoja ambayo napenda nimpongeze huyu Othman Masoud, anajaribu kutembea mle mle anamotembea raisi. Raisi anakwenda misikitini anatangaza amani na utulivu. Omo anakwenda mle mle anaambia vipi kunakuwa na amani wakati hakuna haki. Kwa hivyo hapa inataka ni wanasiasa wetu wanajitahidi, lakini inataka backup ya umma na umma unataka ushajiishwe, waone kuna seriousness inafanyika katika hili, lakini mpaka hivi tunapofika watu kama sijui wamevunjika moyo. Kuna kitu kimoja ambapo kilikuwa hakipo kabla. Tukumbuke miaka ya nyuma ilikuwa hakuna mambo ya mitandao, kwa hivyo ilikuwa sio watu wote zinawafika hizi habari, lakini sasa hivi hizi habari kwa sababu ya social media zinafika. Tuna club houses, kuna WhatsApp, haya mananii yanazungumzwa openly, watu wanasikia. Na tukumbuke hii ni generation mpya, kwa sababu generation ya sasa hivi wakati multiparty inakuja walikuwa ni watoto wadogo tu, lakini sasa hivi wao ndio washakuwa nani, sie wengine tumeshakuwa watu wazima, kwa sababu nimenotice kama kulikuwa kuna kama kuvunjika moyo kwa umma, kwa sababu kuona kama hawa wanasiasa wanazungumza sana, lakini hatuoni vitendo. Lakini vitendo peke yao hawawezi kuvifanya, lazima nataka wawe na tactics za kuwafanya watu waburudike na hawa watu wasiwe comfortable, kwa sababu hawa jamaa wanatoa statement zao kama kutubuli na kutubeza. Sasa ile kubezwa ndio basi, ndio hiyo lugha wanazungumza siku hizi, ujinga ujinga, basi iwe basi, hakuna kubezana. Tunabezwa sana na sisi tumekuwa so slow, hatu react kwa sababu nataka tu react tuonekane tuna react mas. Tunaweza kusema si nyie mko nje mnajisemea, lakini no, sie tunazungumza tunasikia, lakini walikuweko ndani waone, sio wao wakae nao ndani pale, wacheke nao, wawakaribishe, watoe vi statement vya kipuzipuzi hivi nini na kwa nini, wakati uhalisia uko wazi unaonekana, sio? Lakini hii ya point ya Zumba Korokocho, hawa wawakilishi wetu wawili wanafanya nini? Hatuwasikii hata sauti zao hazitoki. Mi nafikiri nazuia kwa hapo na ngoja na wengine wachangie vile vile. Asanteni.
Salamu alaikum. Mi nafikiri kwanza pa kuanzia ni kujua hawa kazi za hawa makamishna ni zipi.
Kabla hatujaanza kwenda mbali, lazima tuzijue hizo kazi zao, wao wamechaguliwa pale kwa kazi gani, halafu tutapata msingi wa haya yanayosemwa.
Alinabwa, labda kwa ufahamu tu mdogo ambao sisi wengine tunao kuhusu hao makamishna, ndio the whole system ya uchaguzi kushughulikia haya masuala ya kuanda mambo yote, kwa sababu yanafanyika kule vitambulisho. Tuliona ile kipindi ambacho Maalim Seif, Mungu amrahamu, kama huyu bwana alivyosema, walivyokwenda kule kutaka kurekebisha mengi. Kwa hivyo ile tume au hiyo tume ya uchaguzi nafikiri ndio masuala yao haya ya masuala ya uandikishaji, upigaji kura, vituo, kila kitu, kwa sababu wao ndio muongozo au ndio maana tuseme usukani wa kuyafanya haya utaratibu wote wa uchaguzi. Kwa hivyo nafikiri hao makamishna wanayajua yote hizi changamoto zilizoko ndani. Sisi tunaizungumzia hivi kwamba at least na wao kama ni kwa sababu wamechaguliwa kihalali na kwa mujibu wa serikali ya umoja wa kitaifa wamewekwa pale, nafikiri kwa katiba au ndo sheria zao wenyewe wamezipanga kwamba kila chama kitoe mtu au chama kikuu kitoe watu waingie kule waratibu haya masuala ya uchaguzi. Ndio maana tukazungumzia hivi kuishindikiza kwa kauli ya huyu naibu katibu mkuu kuhusu masuala haya, hizi changamoto, na mpaka wamefika hadi kuwaandikia barua tume kukaa nao kuzitoa changamoto zao au malalamiko yao, na wamekataa. Ndio maana tukaja tukageuza hichi kibao kusema hawa makamishna kwa nini angalau wasitoke kwa upande, kwa sababu wamechaguliwa kutoka kwa mwavuli wa chama chao, wasiyalalamikie haya, au kama wameyalalamikia labda wamelalamikia pembeni, lakini kwa mujibu wa statement ya katibu ni kwamba hata barua imeandikwa, tume imekataa. Kwa hivyo wanachosema Korokoro na Kindi kwamba hawa makamishna wawili wako pale au ndo mishahara tu, kwa nini wasi speak out ili na wananchi wakazidi kupata uzito kuona. Kwa hivyo kazi yao Sheikh Ali, kwa mujibu wa ile knowledge niliokuwa nayo mie ndogo Alnabwa, ni kwamba hawa ndio wanaoratibu the whole election na kila kitu. Nafikiri kama sijakosea au kama kuna wengine wajuzi wanaweza wakaniweka sawa, lakini hao ndio huo ufahamu wangu bwana Ali, asante.
Kama kuna mtu ana katiba au sheria ya tume ya uchaguzi ambayo inaonyesha kuwepo kwenye kuwepo kwa hawa makamishna, nafikiri tungekuwa na msingi mzuri, kwa sababu hawa makamishna si kazi yao kujibu barua ya mtu yoyote. Sifikiri kama wao kazi yao kujibu barua za vyama vya siasa, na sifikiri kama hawa makamishna wangekuwa na nguvu hizo ambazo sisi tunazisema hapa, kama hawa tungekuwa tunamlalamikia leo Faina na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini na pia tukikumbuka tunapotoka, hawa hawa makamishna wawili wa kutoka upinzani walikuwepo na chama cha wananchi CUF kikanyang'anywa vile vile ushindi, na wao walikuwepo, unaona. Kwa hiyo nafikiri mi hoja yangu inabaki hapa hapa kwanza, kama mtu anaijua kisheria imeandikwaje kazi zao tuzijue, kwa sababu kama ni kupata details kwa chama, kwa vyovyote wao hawa makamishna ndio watakuwa wanatoa hizo details, kwa sababu wao ndo wako ndani, kwa hiyo wao wanafidi katika vyama vyao. Sasa sijui mimi tuwabebeshe mzigo gani hawa makamishna, pamoja na kuwa wanapewa mshahara, lakini hawana nguvu yoyote. Sijui hii inakuwaje?
Tume inapokuwa sio huru inafata maelekezo, kwa sababu tunajua sote kuwa hii tume imekuwa nominated na rais. Unategemeaje mtu huyu ambaye yeye ni mshindani alafu yeye achague mwongoza? Hiyo tume ilikuwa iwe tume huru, na tume huru watu waajiriwe, sio kwa kuchaguliwa na either party, kwa sababu mimi sioni justification ya mtu wa CCM achague yeye tume ambayo halafu utegemee ende against na walomchagua. Mi naona hapa bwana, unless tume inabadilika hatuwezi kufika popote, kwa sababu hawa wanavyoonyesha kuwa wanafuata maelekezo, na hao makamishna suppose kuwa wametoka opposition wako pale ndo wapokee mshahara tu, kwa sababu hatuoni kazi yao, kwa sababu at least ungelikuwa wanagomba na wakasikika kuwa wanagomba au wakasema hivi sivyo, lakini waona wakisha kupika paycheck yao wamekaa kimya, hawatoi statement yoyote, kwa sababu na wanayaona yanayofanyika.
Sasa wategemewe nini maanake? Kwa hivyo mi nafikiri kwa sababu as long as hatuna tume huru hakuna litakalofanyika. Huyo Faina keshalalamikiwa, na halafu baada ya kunani, angalau angetafuta mtu mwingine, kaekwa yule yule ambaye kafanya manyago uchaguzi uliopita. Tutegemee lipi jipya litakalotokea hapa?
Mie swali langu lilikuwa nataka kuuliza moja tu, hawa makamishna hawa ni wa ACT tu wamo humo ndani au wamo kwenye wa vyama vingine vile vile vya upinzani au ni wao tu basi wa ACT? Hilo ndo swali langu, kama mtu anajua anisaidie.
Sheikh Mohamed Khelef aliwataja kwa namba hapa, labda yeye atawajua. Sheikh Mohamed tusaidie hapa, au Shoman, uliwataja namba na ukatuambia wawili wao wametoka ACT, kuna wengine FM kauliza hapa kwamba kuna vyama vingine wamechaguliwa. Sheikh Mohamed.
Wajumbe waliomuule kutoka vyama vya upinzani ni wajumbe kutoka ACT peke yake. Hapa nilikuwa najaribu kutafuta kwenye website ya Tume ya Uchaguzi kuangalia ili tuweze kujibu hili swala ambalo lilikuwa limeulizwa pale mwanzoni. Sasa yani kwa maana alikuwa amesema hapo Bwana Linabo kwamba tungeangalia wana majukumu gani kwani hawa watu mpaka waka wao tunaweza kubebesha mzigo kwamba wamo ndani na hawakuna ambacho wanaweza kukizuia. Mbali, kabla ya kuja katika historia yaliyojiri katika uchaguzi 2015 ambao mimi nilikuwepo, nilitumwa kule kwenda kuripoti, lakini wacha nisome hapa kutoka kwenye website ya tume yenyewe inaitwa zec.go.tz. Kwenye muundo wa tume inasema hivi: muundo wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Muundo wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar umewekwa kwa mujibu wa kifungu cha 119(1) cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye huteuliwa na rais kutoka miongoni mwa watu wenye sifa za jaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa katika nchi iliyo mwanachama wa Jumuiya ya Madola au mtu anaheshimika katika jamii. Pili, wajumbe wawili watakaoteuliwa na rais kufuatana na mapendekezo ya kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi. Kisha tena wajumbe wawili watakaoteuliwa na rais kufuatana na mapendekezo ya kiongozi wa upinzani katika baraza la wawakilishi, na iwapo hakuna kiongozi wa upinzani kwa kushauriana na vyama vya siasa. Sasa hii maana yake ni kusema kwamba hawa wajumbe wawili ni kutoka CCM in this case, na wajumbe wawili kutoka ACT Wazalendo in that case, maana hiyo. Halafu mjumbe mmoja atakayeteuliwa na rais kutoka miongoni mwa majaji wa mahakama kuu. Hawa watakuwa na wajumbe wengine, washakuwa wajumbe watano hao. Halafu mjumbe mmoja atakayetoa rais kama atakavyoona inafaa, washakuwa sita sasa hao. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 119(2) b, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi huteuliwa na tume kutokana miongoni mwa wajumbe wa tume. Kwa hivyo katika wale wajumbe, alafu mmoja wapo anateuliwa anakuwa ni makamu wa tume. Tume inatekeleza majukumu yake ikiwa ni idara inayoitegemea na mtendaji mkuu wake ni mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye katibu wa tume kama ilivyoainishwa akidi ya kikao cha tume ya uchaguzi. Ni wajumbe watano na uamuzi juu ya jambo lote linalohusiana na uendeshaji wa majukumu ya tume ya uchaguzi watakiwa ungwe mkono na wajumbe walio wengi kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 119(10) cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kwa hivyo hao ndio wanaoitwa ni wajumbe wa tume ya uchaguzi. Na ukiangalia katika ni grafu yao pale chora wameandika pale, yani ukiangalia ile mti ambao unaonyesha mgawanyiko wa madaraka katika tume ya uchaguzi. Juu kuna tume ya uchaguzi, chini yake kuna mkurugenzi wa uchaguzi ambaye atakuwa sasa ndo maana yake yeye ndo mwenye jukumu kubwa la utendaji wa siku kwa siku wa tume ya uchaguzi. Halafu mkurugenzi imegawika sasa, kuna kitengo cha ununuzi na uondoshaji wa mali, kuna kitengo cha ukaguzi wa ndani, kitengo cha uhasibu, afisi za uchaguzi za wilaya. Halafu chini ya mkurugenzi wa uchaguzi pia tena kuna mambo yote: kurugenzi ya huduma, kurugenzi ya mfumo, kurugenzi ya elimu, kurugenzi ya mipango, kurugenzi ya huduma. Kwa ufupi, mkurugenzi yeye ndio mtendaji mkuu na ndiye ambaye mwenye mamlaka makubwa zaidi ya kiutendaji wa shughuli zote za siku kwa siku za nini za tume na sio wale makamishna. Makamishna wao ni chombo cha kisiasa zaidi kuliko ni kuwa chombo cha utendaji. Asante.
Asante Sheikh Mohamed, na mimi nilikuwa naiangalia wakati unaisoma. Sasa inaonyesha hata hawa makamishna wenyewe kama ulivyosema wako kisiasa, na kama ilivyosemwa na Korokocho wapo kwa ajili ya kupata mshahara, kwa sababu hata kwenye hiyo tree ya hiyo structure ya tume yenyewe hawajaainishwa sehemu yoyote kwamba kutakuwa na makamishna kama ulivyoutaja na kama mtu mwingine yoyote na mimi ninavyoiangalia na mwingine yoyote anaweza kuiangalia, hawajatajwa. Sasa ikiwa hawa watu hawajatajwa eh, Hawa watu hawajaainishwa majukumu yao. Manake tumetajiwa vifungu vya sheria, watu wanachaguliwa na maamuzi yatatokana na wingi wa kura miongoni mwa hao watu ambao wamechaguliwa. Sasa wapinzani wana watu wawili katika watu sita. Sasa hawa watakuwa na sei gani? Hawana sei. Lakini la pili, hawa watu hawapo kisheria, manake nakusudia hawa, yani iweje hawa watu watajwe katika sheria? Manake sawa wako kisheria, samahani, lakini iweje sasa watajwe kisheria lakini kwenye structure ya tume hawapo? Au mi hapo tena nakosa kufahamu. Hebu tuendelee.
Mi nadhani kwa sababu sote miongoni mwetu hakuna mtu ambaye ana ujuzi wa masuala ya sheria, tunaweza ikawa kuna kitu hatujakielewa. Hili la kusema kwamba pale kupokea mishahara tu, mi siamini kwamba ndivyo ilivyo, kwamba wamekwenda pale au kama ambavyo tuhuma zinakuja kwamba the whole idea ya viongozi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni kwamba wapate ving'ora na mishahara tu, lakini hawafanyi chochote cha maana zaidi ya hapo. Mimi siamini kwamba ni sehemu ya lengo au dhamira kulinganisha na mapambano ya Zanzibar, siasa zilivyo, tunazijua zilivyo, na pia siamini hili kwamba wao pale kupokea mishahara tu kwamba hawana jingine la kulifanya, lakini kwa sababu hatujui, najaribu kuangalia vifungu vya katiba ambavyo vimetajwa hapa, kuviangalia vinasema kuhusu jambo hilo, alafu pengine tutajua kuhusu, lakini kwa sababu sisi wanasheria bado tunaweza tukafeli katika namna ya kulielezea jambo lenyewe. Ndio maana kesho na interview nafanya mahojiano na huyu bwana Omar Ali Shehe, labda kwa sababu yeye pamoja na kwamba ni mwanasiasa, lakini pia ana uzoefu wa kuwepo mjumbe wa baraza la wawakilishi na kadhalika, na sheria amezipitisha huko barazani hata wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa, watatueleza, nitapata nini, nitapata ufafanuzi wa kisheria pengine angalau kwa level ya mtungaji wa sheria kwa mambo haya yalivyo, na hilo suala kwamba makamishina wao wanafanya kazi gani ikiwa wao wanalalamika kitu hichi. Lakini ukweli ni kwamba ukija katika historia ya uchaguzi wa mwaka 2015, mi nakumbuka nilikuwepo Zanzibar kwa ajili ya kuripoti, na wao hawa walikana uamuzi uliotangazwa na jaji nani yule samahani jaji na Jecha aliotangaza kufuta matokeo na wakajitenganisha wakajitenga na yale matokeo. Kwa hivyo wakatoa statement yao pekee kwa wajumbe wawili. The same ilitokezea pia kwenye uchaguzi wa Kenya kama tunakumbuka. Uchaguzi wa Kenya pia kuna wale makamishna ambao wajitenga na uamuzi uliotangazwa na mwenzao wa kumtangaza Ruto kuwa ameshinda uchaguzi. Katika uchaguzi uliopita huu ilitokezea pia hivyo. Kwa hivyo nini role ya makamishna katika tume za uchaguzi katika jumuiya katika hizi nchi za Jumuiya ya Madola tunaweza kujua baada ya kupata ufafanuzi wa kisheria imekaaje, lakini hili la kwamba je, wanafanya kitu gani? Je, kuna link gani baina yao na chama chao? Wamepelekwa na chama pale, kwa hivyo lazima wanafanya kazi kwa mujibu wa matakwa ya chama, au at least wawe wana kifiri chama kwamba kuna kadhaa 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 ambacho kinatokezea. Lakini je, wanaweza kuzuia? Hilo swala jingine. Kuzuia, naamini hawawezi kuzuia chochote kile. Kwanza kwa sababu ya idadi yao ilivyo, imeshasema hapa kwamba maamuzi yanapitishwa kwa mujibu ya walio wengi. Kwa hivyo ikiwa pana wajumbe sita, wajumbe wawili wameteuliwa na rais kutoka chama kinacho kutoka kwa mapendekezo ya kiongozi wa shughuli za serikali kwenye baraza la wawakilishi, maanake ndio huyu makamu wa pili wa rais, which means kwamba ni wajumbe kutoka CCM, na wawili kutoka mapendekezo ya kiongozi wa upinzani bungeni ambaye ndio makamu wa kwanza wa rais, which means kutoka ACT Wazalendo, na mwingine mmoja ambaye rais mwenyewe anaona anavyotaka mwenyewe anayefaa. Pale mwanzo nakumbuka alikuwa mtu wa chama cha upinzani chingine, sijui kuwa nani, shamsahau yule, lakini katika ile tume ile kwenda kufanya uchaguzi wa 2015 yawezekana sasa hizi kuna mwingine pia, lakini bila shaka atakuwa ni watatu kwa wawili sasa hapo. Halafu kama kuna mwingine mtu wa sita ambaye ni makamo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hivyo itakuwa kila siku kura zao haziendi, kila siku wakipigwa kura wao watapoteza kwenye wingi wa kura, ndio maana yake. Kwa hivyo hawawezi kubadilisha kitu, lakini je, kwa nini wapo na nini wanafanya pale? Ni masuala ambayo bila shaka nataka majibu kwenu. Asanteni, tuendelee na mjadala. Najaribu kutafuta hiyo vifungu vya katiba ili kuweza kujua kulinganisha kipi kimesemwa, ingawa ni si mwanasheria, nitasoma tu kama vile kasuku. Asante.
Sheikh Mohamed, unajua haya tunazungumza sisi watu katika tume, hizo idadi ya tuseme katika kupiga kura, katika maamuzi haya yanajulikana. Katika vikao kuna mambo maalum, Hivi kweli tume ya uchaguzi itakaa ifanye kikao na wale wapo waseme, bwana, tumeamua bwana, tuwakate watu 61,000 kutoka ACT? Haiwezekani kitu hicho. Kuna nini? Sasa haya mambo mengine haya ya uchafuzi ndio tunayazungumza sisi, hatuzungumzi habari ya vikao. Wakishakaa katika vikao, kuna mambo wanakubaliana kwenye vikao, wanapiga kura, hayo mbali, na kuna vitimbi vinafanywa hivi, hivyo ndo mbali. Sasa sisi tunazungumzia hivi vitimbi vinafanyika na wao wamo. Sasa ikiwa wewe umo na vitimbi nyinyi, sasa sisi tunaona kwamba wanaofanya vitimbi ni tume ya uchaguzi ambayo na ACT imo. Unaona, sasa ilikuwa wao katika hii harakati sasa hivi waoneshe na wao msimamo wao kutoridhika na yanofanyika, kama wanayajua, labda wao hawayajui.
Mm, sawa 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 sawa.
Mingi kuomba Sheikh Mohamed ilivyokuwa huyu kamishna mmoja ambaye namfahamu ni mwanasheria mbobezi anazijua kanuni, nafikiri labda ungejaribu kupata interview naye akatufungulia zaidi kazi yao nini hasa katika hiyo tume.
Ah, unakusudia kumpata Awadhi kwa mfano, lakini sifikirii kwamba saizi atakuwa anaweza kuzungumza, ila ni shauri zuri.
Mi nina swala Sheikh Mohamed kidogo kabla dakika mbili tatu. Nafikiri watu wamekaa kimya hapo, wengine lakini watazungumza. Sasa nafikiri kama sijui nili step down kidogo kusikiza topic yake ya kuhusu zile barua walivyosema mara mbili wamepeleka barua na hawajajibiwa. Kwa hivyo nafikiri alizungumzia kwamba kutakuwa na action baada ya kwamba ikiwa hawajapewa majibu, wametoa labda siku au wametoa chochote katika au ndio tunaendelea na mheshimiwa makamu atatuambia labda kinachoendelea mbele, kwa sababu nafikiri nilimsikia yule naibu katibu kazungumzia masuala haya, sijui au ni refresh, alafu tena kama tunaendelea tunaendelea. Sheikh Mohamed.
Ah, sijasikia kama wametoa ultimatum ya tarehe gani watafanya kitu gani. Nilichosikia ni kwamba huu uandikishaji ambao unaendelea ambao utaanza kisiwani Pemba nadhani wiki ijayo itakuwa ndo ambao watahakikisha kwa mujibu wa maelezo mliyosikia, kama nimefahamu vizuri, kwamba ikiwa watu hao hawakuandikishwa basi watachukua hatua. Hatua gani watazichukua ndo sijaeleza. Nayojua hii lugha ya matuta ambayo sijui ufafanuzi wake ni upi hasa, nini maana ya matuta, kwamba ni kuzuia uchaguzi usiende, usifanyike, ni kuzuia uandikishaji usifanyike au vipi? Ndio bado tukiendelea kusikiza tutapata majibu zaidi, lakini sijasikia wakitoa ultimatum kwamba mpaka siku gani jambo gani halijafanyika tutafanya kitu gani. Hilo sijalisikia bado.
Shukran habib, shukran sana. No reform, no election, no ZNAD, no election. Ah, tuendelee jamani, asante.
Haya, asante.
Mi nilitaka kusema nakubaliana na Korokocho kwamba wanawezekana wakawemo mule yakafanyika mambo na wasiyajue na unajua mambo kama ya kuwaandikisha watu haya mambo, kwa sababu mule kuna IT department na watu wengine. Kwa hiyo haya mambo yanafanywa huko, watu wanapelewa, wanachokifanya ni kuifidi ile system tu basi. Sasa na kuifeed system, mtu akiwa na utaalamu wa kwenye mambo ya IT na alokuwa hana utaalamu ni watu wawili tofauti. Unaweza we ukaoneshwa folder ukaambiwa hii ndio system ambayo wewe una access nayo, ikaonyeshwa idadi ya watu ambayo wewe unawaona kwamba iko idadi hii, lakini nyuma ya pazia watu wana idadi yao nyingine, na saa nyingine watu wakawa wana mambo yao mengine kabisa ambayo wanayafanya, nyinyi hamwambiwi. Kwa hiyo hayo yanawezekana kabisa kwamba ikawa sasa hawa watu wawili waliokuwemo mule wasiyajue hata hayo mengi yaliokuwepo watu wa nje ambayo wanayasema ambayo yanaendelea ndani ya tume ya uchaguzi, isipokuwa wao sasa wao wanaambiwa na watu wa nje kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki, ili na wao ndio wakahoji huko ndani. Sasa na kwenye kuhoji kama tunavyoambiwa, mkurugenzi yeye ndo mtu wa mwisho, ndo mtendaji wa mwisho. Sasa ikiwa mkurugenzi kakataliwa eh, au mkurugenzi, tuna watu wengine wanne ambao hili jambo lipite na hawa wakubali. Mi nafikiri bado tuna safari refu hii hawa makamishna wawili labda kwa sababu ndo tunao watu wa ndani, lakini sifikiri kama kuna nguvu zaidi ambayo wanaweza wakaitoa wakiwemo huko ndani.
Inawezekana sana ikawa ni the same kinacho apply kinachotokea hapa ni kile kile ambacho kinatokea katika uundaji wenyewe wa serikali ambapo panakuwa na makamu wa kwanza wa rais ambaye in this katika hadi sasa anatokea chama cha upinzani. Mwanzo alikuwa Maalim Seif, Mungu amrahamu, sasa amekuwa Othman Masoud. Anakuwa na mawaziri ambao wametokea katika upinzani, mara hii wamo wawili tu. Kuna kipindi kile kwa wamuingizaji katika sserikali ya mwanzo ya vyama vingi ya taifa ya 2015 mpaka 2020, lakini kipi sorry, 10 mpaka 15. Lakini kipi kilikuwa kinatokezea? Walikuwa wanatuambia kwamba wakishamaliza kikao cha pamoja kile cha baraza la mawaziri, wakishazungumza pamoja wote, rais, makamu wa rais pamoja na baraza la mawaziri, wakimaliza katika ile awamu ya mwanzo ilikuwa wale wa upande wa CCM wanakaa tena kikao chao peke yao na wakagundua kwamba utekelezwaji unaotekelezwa ni yale ambayo yameamuliwa nje ya vikao vile ambavyo vimezungumza kwa wakati mmoja katika awamu ile iliyotokeza ile awamu ya Ali Mohamed Shein ya baina ya 2010 2015. Kwa hivyo yes, inawezekana sana kama anavyosema Alinabwa, kuwemo katika chombo hakukufanyi uwe sehemu ya chombo kile, inawezekana ikawa mapambo tu, na hapo tulioja swali kwamba kwa sasa basi kama umo katika chombo ambacho haukufanyi uwe sehemu ya utekelezaji na uamuzi unaofanyika mule, kwa nini umo? Ndio swali ambalo linaulizwa nadhani na watu wengi kwamba kwa nini sasa umo? Je, kuna faida yote ambayo inapatikana? Na kumbuka pia Andrew aliuliza tupomwalika hapa makamu wa kwanza rais, nakumbuka ile mwanzoni mwa mwaka huu tarehe ilikuwa tarehe 3 nne kwa mwezi huu unamalizika leo huu wa Januari, mwanzoni mwa mwezi huu tulipomwalika makamu wa rais Andrew aliuliza swala hilo na mwenyewe Othman Masoud akaeleza kwa nini uhalali wa kuwemo, yapo ambao ameweza kuyafanya, yapi ambao ameweza kwa mfano amepata angalau hii hewa kidogo ya kufanya kazi, ya kufanya mikutano, kuzungumza na kadha wa kadha, mazingira ambayo asingeweza kufanya wakati huo, na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinafanya kuweza kujiamini, uweza kunini, lakini je, wanaweza kubadilisha chochote kile katika utekelezaji na uendeshaji wa mambo ya nchi na serikali na in this case pia katika wale wapo katika tume, uendeshaji na utekelezaji wa masuala ya tume? Jibu inaonekana ni hapana. Inaonekana jibu ni hapana. Naam, Shoman na kwengine, tuendeleeni.
Naam, naam, somo gumu sana leo na nachukua notes huku ndugu yangu, nachukua notes huku. Haya jamani, kwa mtu mwingine yote naona Dr. Yu amekuja kama amefungwa parachuti. Haya, Dr. Yu, karibu.
Ah, we Shoma ni mgomvi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, tunataka kunionea ndugu yako.
Ah, Sikuonei.
Una.
Unajua Sheikh Mohamed, kuna kitu kimoja ambacho hicho nakihisi inawezekana ikawa ni miongoni mwa mbinu kubwa sana wanaitumia Chama cha Mapinduzi. Mnakutana kwenye vikao, kwa sababu kuna toka uchaguzi uliokwisha ule, kabla tujaanza uchaguzi mwingine, kuna vikao vimefanyika. Hivi vikao hakuna minutes ambazo zinachukuliwa na hizi minutes hakuna mtu anasaini. Sheikh Mohamed, mnapokutana mnazungumza mikono mitupu, lazima kuna notes, you have to take notes and that notes inakuwa filed. That is a meeting. Sasa mnakutana tu mnakunywa kahawa, mnazungumza, mnakubaliana kitu gani? Kinachokubaliwa kitu gani? Hii ni tactics ambazo zinatumika sana na Chama cha Mapinduzi. Mimi kama nitapata bahati ya kukutana naye Omo, nitamwambia bwana, wewe ni makamu wa kwanza wa rais, unapokwenda kwenye mikutano lazima uwe na private secretary. Take notes and that note must be filed and watu waone mnachokubaliana. Sasa tumekubaliana hiki, tumezungumza hiki, where is the document, Sheikh Mohamed? Kwa sababu kama kuna kuwepo na sehemu ya kurifaa na reference kwamba no, tulikutana tarehe fulani saa fulani na fulani na fulani walikuwepo, that is what we discuss and that is what we agree and this what we disagree. Notice zinakuwepo, watu wanaona vitu kama hivi, lakini ni mazungumzo yako hewani hewani tu. Me, I don't understand. I don't understand, Sheikh Mohamed. I don't. I really don't. Sasa watu kwa mfano kama hawa wapo kwenye tume, kuna kuwepo na vikao. Where's the reference? Where's the documentation? Tunachozungumzia hapa ni kuiongoza nchi. Huwezi kuiongoza nchi kwa bla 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 bla, lazima kuwepo na documents. Unakutana na rais, hakuna notes za aina yoyote. Mimi kama mimi nitakapokuwepo kwenye kipindi kama hicho, kama hutaki mimi ni take notes, I feel very sorry. I'm not gonna attend that meeting. No. Why? Hatuwezi tukazungumza masaa 2 kusikuwepo na sehemu mimi nitakayo rifaa. Mimi I can't do that. I can't do that. I can't. I don't understand. Thank you.
Naomba kuzungumza kidogo, moderator. Haya, haya, shukran.
Haya, karibu.
Mimi nitapita hapo alipoanza kupita dokta, na dokta itabidi unisikilize vizuri. Ah, katika hizi serikali zetu za Afrika kuna neno linaitwa kiapo, na mara nyingi kama utakaa mtu mwenye akili zako ukikisikiliza kile kiapo ni sawasawa mtu kakunyang'anya mdomo, mashikio pamoja na mikono, ikisha anakwambia tembea. Si ahlabu kama utafika safari yako. Sasa kama utaenda kusikiliza kiapo cha watendaji wa serikali ya Zanzibar, kuna kitu kinaitwa kiapo cha Baraza la Mapinduzi, sijui, na moja katika maneno yanayosemwa mle kwamba sitotoa siri zozote za Baraza la Mapinduzi, sijui wanavyoliita wenyewe au baraza la Wakilishi, mara nyingi inakuwa Baraza la Mapinduzi. Na ukishakuwa hapa hivyo, manake kikiitwa kikao kikaambiwa hichi ni kikao cha serikali, kikapewa ile hadhi ambayo wewe upo, kwa mfano kama Omo au mtu mwingine wote baraza wa waziri, huwezi ukatoka pale hata kama utakuwa umeandika notice zote zilizozungumzwa, huwezi ukatoka pale ukaenda kuzifali nje ya serikali, ukaenda kuzifali nje ya serikali kwenye chama au kwenye taasisi ambayo unaitumikia, maana yake umetoa siri za kikao, na ukitoa siri za kikao wewe ni mhaini, na kosa la mhaini tunalijua kwa Tanzania. Kwa hivyo kuna mitego mingi kabla ya kuingia katika hivi vyeo vya kiserikali serikali ambavyo mimi sivipendi kusema kweli, nikwambieni ule ukweli. Na hilo la kwanza. La pili, tunalizungumzia swala la wawakilishi katika wawakilishi wa chama cha upinzani katika tume ya uchaguzi. Mimi nafikiri hapa tuwe kidogo careful jamani, kusema tu kwamba hawa watu hawasaidii chochote au wamekwenda pale kukusanya mishahara, nafikiri tutakuwa hatuwatendei haki. Uovu uliotokezea katika mwaka ule ambao ulioahirishwa uchaguzi ule na Jecha, 99% ambao waliokuja kuamsha jamii mpaka Jecha akaamua bora ufute uchaguzi ni wale waliokuwa wakilishi wa vyama waliokuwemo mle ndani, na kama asingekuwepo wale, basi Jecha angetoka na namba tu asilimia 51.5, nani angejua? Even though tumezikusanya kura pembeni kwenye vile vituturi na vimehesabiwa vizuri, lakini angekuja na numbers akasema hizi zingine zinatoka katika vikosi vya majimbo yaliokuwemo na vikosi, kwa mfano kama jimbo la Bububu au kule jimbo la karibu na airport, asingeweza kuverify mtu sawa. Sasa mimi nafikiria kwamba kuwemo mwakilishi sawa, lakini ukenda mle ndani kama wewe ni mwakilishi wa chama you have to act like mwakilishi wa chama. Usende mle ndani ukawa bubusa tu hewala hewala, hapana, uwe kidogo mkali mkali, na sio kama mkali wa maneno, mkali kwa action, kwamba hichi sicho unakuja unakisema, hichi sicho unakuja unakisema. Hawa ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu kawatoa haya hawa CCM. Ukienda nao hawala hawala bwana, hamufiki bwana. Jamani, waungwana, shukran, mimi nitakaa nitasikiliza.
Shoman, dakika moja. Mimi nimekuelewa vizuri sana, unazungumza vikao vya serikali, lakini kuna mtego CCM wanautumia sana. Mnapozungumza kwenye serikali, wanakwambia ah, ngoja nikazungumze kwenye chama changu. Turudi nyuma, hii serikali ya umoja wa kitaifa ni Maalim Seif na Makamba walikutana kama viongozi wa vyama kwenye vyama kwanza. Huku kwenye vyama ndiko wanakoiongoza serikali. Kule serikalini wale ni watekelezaji tu, lakini kwenye vyama, huku kwenye vyama kuna kiapo gani? Thank you.
Labda itakuwa dokta una rifaa kwenye kile ambacho kinaitwa ahadi ya Maalim Seif na Hussein Mwinyi, una rifaa kabla hajaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, unakusudia hicho?
Ah, kile kikao kilikuwa sio cha chama na wala sio cha serikali kile.
Eh, okay. Kwa hivyo unakusudia kikao kipi hasa in particular ambacho unakimaanisha hapa,
Kwa mfano mnakutana kwa mfano mnakutana kwenye baraza la mawaziri. Lile ni baraza la mawaziri, ni la serikali,
ambayo ndio Baraza la Mapinduzi yenyewe eh?
ndio baraza la mapinduzi.
Mhm.
Kwenye huku kwenye vyama, kwa sababu kwa sababu Omo yeye ni mwenyekiti wa chama, anapokutana na makamu mwenyekiti wa chama wa CCM wa Zanzibar, wanakutana kama viongozi wa serikali, kama viongozi wa vyama.
Ah, tunasema kwamba nasema kwa sababu. Mm. Sasa labda ikiwa hatujui kama kuna mikutano ambayo imefanyika baina yao exclusively baada ya kwamba huyu ashakuwa makamu mwenyekiti wa chama chake na huyu ni mwenyekiti wa chama chake kukutana kama viongozi wa vyama vyao kuzungumza, lakini inavyoashiria ni kwamba hakuna mazungumzo ambayo yamefanyika baina yao kama viongozi wa chama muda wote huu. Inavyoashiria ni hivyo, kwa sababu ukiangalia wanayozungumza yote, angalau wanayozungumza hadharani hawa watu wa ACT kwamba tulimwandikia rais tukamwambia kadha kadha kadha, kwa hivyo alimpelekea tukamweleza kuhusu kitu hichi kuhusu kitu hichi, na kuna kipindi ambacho alikwenda viongozi wa vyama, nakumbuka wakati huo alikuwepo nani huyo Juma Duni akiwa ndio mwenyekiti wa chama, akaenda yeye na Zitto na Ismail Jussa kwenda kuzungumza na Rais Mwinyi. Hawa walikuwa kama viongozi wa chama, lakini yeye alikuwa walikuwa naye Ikulu akiwa kama ni rais wa Zanzibar na wakazungumza waliozungumza. Sasa ikiwa wazungumzia vikao vya chama na chama, sifikirii mie kama kuna mazingira, kuna wakati ambapo chama na chama si sema ACT Wazalendo na CCM wamekutana wao kama wao wakazungumza katika platform ya kichama. Sifikirii, sijawahi kusikia mafano na hiyo, ambao mimi ningeona kwamba ni shauri zuri sana kusema kweli kwamba wangekaa wakazungumza kama chama na chama kwa kuvua kofia zao za uongozi wa serikalini, wakazungumza kama mwenyekiti na mwenyekiti wa chama, in this case Samia na Othmani, na kwa upande wa Zanzibar Hussein Mwinyi na Jussa, na pengine kwa upande wa bara ani Mchichita na Wasira kwa sasa, wakazungumza kwa level hiyo ya chama kwa chama, lakini sifikirii mimi wala sijai kusikia kwamba hawa watu wamewahi kukutana kipindi chote hichi wakiwa kama vyama viwili vimekutana kuzungumza kitu fulani, na nadhani kwamba ni makosefu hayo, ni makosefu hayo. Lakini unapokuwa na chama ambacho kina behave kama kina behave chama chetu cha Mapinduzi, tunajua maana yake nini. Kwa mfano, umemsikia Wasira amezungumza jana, jana sijui leo hivi, akiuliza akija na andasa zile za kwamba wao ndio ambao wamepigania uhuru, anasema kwamba wanadai kwamba tumekaa sana madarakani kila wakati muda wote huu walikuwepo tulipopigania uhuru. Kwa hivyo hii ndio kiburi, ndio aina fulani, ndio aina ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ulivyo, na nami niko pande zote, wako level ya juu kabisa katika kujikweza na kujiweka nafasi kwamba wao ni watawala, wao ni dola, wao ni kila kitu. Kwa hivyo wao wana hadhi kubwa sana kiasi cha kwamba wengine kando ya wao hawana nafasi yote ile ya kuzungumza nao katika level ya uso, uso kwa uso. Lazima iwe level ya mtu aloko juu na aloko chini, which is very very wrong, lakini ndio inachofanyika katika nchi yetu kwa hakika. Naam, tuendelee jamani.
Haya,
Na,
Naona kwamba
uh.
ni, ni.
which is very good that tumenasa katika kujadili hii hapa, lakini which is very good. Nadhani kwamba hii ya makamu tena tuje kusikiza pengine Jumamosi au siku nyingine, maana nao tumeganda katika hii which is very good, lakini kujadili hii na kuangalia namna gani kama tuna ushauri wote wa kutoa kwamba namna gani sikifanyike, kwa sababu data ambazo kazitoa Marsheni hizo na siku kabla kutoka leo mpaka uchaguzi imebakia miezi 9 tu, actually nane sasa, manake Februari ndio ishafika leo tarehe 31 almost na usiku tukiamka kesho 31, kesho tarehe mosi. Kwa hivyo zimebakia miezi 8 tu kabla ya uchaguzi mwingine, na hiyo ndio hali halisi ilivyo. Na kama nilivyowaambia mimi hapa, mimi ni shahidi kwamba nikiwa na umri namaliza chuo wakati wa mwaka 2009 kufanya digrii yangu ya uandishi wa habari, assignment ya mwanzo ambayo tumetumwa na vyombo vyetu vya habari ni kwenda kufuatilia masuala ya uandikishaji kisiwani Pemba mwaka 2009, na haya ambayo anazungumza leo Maralishesikia hapa, haya ndio yaliyokuwa kipindi hicho. Inawezekana kilichotofautiana ni idadi, lakini kesi ni hizi hizi. Kutokupewa vitambulisho vile virisiti wameshapewa vile vya kwamba wewe tayari Mohamed Khelef Mohamed umeshaandikishwa na kirisiti chako ni hichi, nambari yako ni hii hapa, kwenda sasa kuja kupewa kile kipande chako, maanake ushavuka zile process tatu za mwanzo zile ambazo ni vikwazo. Zipi? Process ya kupata cheti cha kuzaliwa ni mchakato mkubwa sana. Hata ukishakipata sasa, process ya pili ni kwenda cheti hicho kupeleka kwa watu wa vitambulisho kuandikisha kama hakukataliwa cheti hicho, wakikubali au kuandikisha. Cha tatu wanakupa kirisiti kwamba hichi kirisiti ndio ambacho utakuja kuchukua kitambulisho chako hapa. Umefika muda wa kwenda kuandikisha uchaguzi, hujakipata kile kipande kwa sababu hakijatolewa bado. Umekwenda kirisiti, unaomba kirisiti, hatukitambui. Risiti imetolewa na mamlaka ya uandikishaji vyeni hizo ID, zina ID ambayo ni mamlaka ya serikali. Risiti na nambari yako tayari, na bado nakwambia hakitambui.
Haya, umetokezea umepita level hiyo, umepata hicho kitambulisho, unakwenda kuandikishwa, unaambiwa dole halisomi, maanake mpaka utie alama za kidole, basi kidole hakisomi kwenye mashine. Yani kila pahala pana kigingi ambacho kinawekwa, huwezi kukivuka, hutakiwi ukivuke, unakivuka kwa nadra. Wakati katika nchi zetu serikali inapigania watu wengi wajiandikishe ili kuthibitisha kwamba sisi ni sehemu ya demokrasia. Kwetu sisi serikali inapigania watu wengi wasijiandikishe, kama tulivyosikia alivyosema hapa kwamba katika duru ya mwanzo ya uandikishaji daftari walikusudia kuandika watu 100,000 na something hivi kama sijui 60,000 elfu ngapi, wakaandikisha watu 55,000. Maana yake watu 106,000 hawakuandikishwa duru lililopita. Leo hii wanakuja wanasema wanataka kuandikisha watu wengine sijui 70,000 sijui. Ndio maana nauliza sasa watu 100,000 wa kipindi kile walikuwa wapi ambao hamkuandikisha kipindi kile? Kwa hivyo that is it, painful, lakini ndio reality ambayo tumeishi nayo miaka yote tunayozungumza hii. Kama kuna uchaguzi ambao tunaweza kuhisi kwamba ulikwenda afadhali, basi uchaguzi wa mwanzo ule 1995. Lakini tangu wakati ule sisi, kwa sababu pale walikuwa CCM walikuwa hawaamini kwamba watu wameuitikia upinzani, hasa kwa Zanzibar. Walikuwa wanadhani kwamba watu hawa hawezi, kwamba kipindi hichi kifupi 92 tumeonyesha vyama vingi, miaka 3 baadaye tunaendesha uchaguzi. Walipogundua tu kwamba kumbe watu wameshawika TZ. Haya jamani, tuendeleeni. Showman kwako.